Niko na bondia Debora Mwenda, bondia wa kike Tanzania ambaye anafanya vizuri. Nimeamua kurudi kwa mara nyingine kufanya interview naye baada ya kufanya interview kama mwaka mmoja uliopita hivi. Leo nimeamua kuja kumjulia hali na kuzungumza naye mawili matatu. Debora, mambo vipi?
Mambo poa, habari?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Naona zidi kupendeza.
Ukishakuwa mwanamke lazima upendeze.
Okay. Huu uzuri ni kwa ajili ya fitness tu au pia kugharamiwa kunachangia?
Chochote kizuri lazima kina gharama.
Ehe.
Kwa hiyo mazoezi yana sehemu yake, lakini pia na taka kitu kiwe kizuri lazima kuwe kuna maintenance.
Okay. Hivi mtindo wa kusuka siku hizi ndio unaitwaje? Maana naona wengi wanawake mnasuka.
Sijui unaitwaje, lakini ni kimsuko tu ambacho kimekuja then yeah, kinatupendeza sisi wa Afrika.
Eh. Okay. Wewe pia ulikipenda.
Yeah.
Mnasuka kwa shilingi ngapi?
Ah, it depends.
Kama wewe ulisuka kwa shilingi ngapi?
I can't mention, ila tu ni bei za kawaida.
Kwani usitaje? Unashusha brand au utaonekana unajibrand sana?
Sikumbuki.
Ehe.
Sikumbuki kwa inagharimu shilingi ngapi. Kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingi vingi saluni.
Okay. Kumbe na wewe pia ukienda saluni unafanya vitu vingi eh? Watu tunachukulia labda kuwa bondia kama hutokuwa na vitu vingi sana kama mwanamke.
Hiyo ni mtu mwenyewe binafsi anataka vipi, lakini kwa mimi ni mwanamke, kwa hiyo lazima kila kitu kifanyike kama mwanamke. Yes.
Vipi unaonaje maendeleo yako kwenye tasnia nzima ya upiganaji?
Si haba, Mwenyezi Mungu anasaidia. Safari imeanza na mwelekeo si mbaya. Kwa hiyo tunaenda pale ambako tunaendelea kusogea pale ambapo ninataka kufikia.
Okay.
Yes.
Hivi wewe ni bondia au ni trainer?
Mimi ni bondia lakini pia mimi ni trainer. Yes.
Wewe unajitrain mwenyewe au sometimes una train hadi watu mbalimbali?
Na train watu wengine pia. Naweza kujitrain mwenyewe na pia na train watu wengine.
Okay.
Wanawake, wanaume wote. Yes.
Kwa wasiojua utofauti wa bondia na trainer, utofauti ni upi?
Utofauti upo sababu bondia ni mpiganaji, ni boxer. Yes. Alafu trainer ni mkufunzi, mkufunzi kama mwalimu wa mazoezi. Kwa hiyo havihusiani, vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa bondia na usiweze namna ya kumfundisha mtu kumwelekeza mazoezi.
Sawa. Okay.
Yes, na unaweza ukawa mkufunzi na usiweze kupigana.
Hivi Hivi bondia si anakuwa na trainer wake? Au bondia anaga trainer?
Anakuwa na coach.
Anakuwa na coach.
Anakuwa na mwalimu.
Okay. Vipi ulivyozungumzia hapo ubondia? Wewe ni bondia by the way, si ndio?
Yes.
Ndio mnaitwa kwa Kiingereza boxer.
Yes, boxer.
Wanaume wakisikiaga hiyo wanaogopa sana. Sasa mwanamke anakuwa bondia, hii inakuwaje? Nilikuposti majuzi kwenye peji yangu, nikaweka picha zako zile umevaa gloves kama unapigana hivi. Alafu nikauliza vipi unaweza kuoa mwanamke bondia? Comment zilikuwa nyingi nyingi pale za wanaume, wengine wanasema we nitakuwa nakula kipigo kila siku, mimi siwezi aisee. Hivi ni kweli kwamba wewe kama wewe unahisi kwamba huwezi kuolewa na mwanaume kwa sababu labda unahisi unaweza kuwa unampiga wakati mwingine au huwezi kuwa mke bora?
Hapana, ujue wanaume wengi waga wanaogopa kwa sababu labda anajiona kabisa yeye ana tabia ambazo zitapelekea labda mwanamke wake kukasirika. Labda kama anajiona ana cheat, labda kama anajiona yani hivyo, yani anajiona tu ana vile vitabia ambavyo vitapelekea mwanamke wake atakasirika. Sasa kama mtu ukikasirika ujue unaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kwenye kukasirika, kwa hiyo anakuwa anahofia, huyu nikimkasirisha huyu atanipiga. Kwa hiyo nadhani wanakuwaga sana wanahofia hicho kitu. Lakini unaweza kuwa tu bondia ukawa mwanamke wa mtu, ukaolewa, ukafanyaje. Kama mimi ni mwanamke na mahusiano na yes.
Kwa hiyo Debora, wewe ukiolewa na mume wako akikucheat atarajie kipigo?
Hapana. Hiyo sasa ni mtu binafsi. Ujue hiyo sio tu kwa bondia. Hiyo hata kwa watu baki. Kuna mtu mwingine mkigombana anapigana. Lakini kuna mtu mwingine mkigombana ni ana solve tu vitu. Yaani kuna mtu mwingine kupigana vitu vyake, ugomvi ugomvi, alafu kuna mtu mwingine sio vitu vyake. Kwa hiyo mimi binafsi yangu mimi maugomvi ugomvi waga sio vitu vyangu. Kwa hiyo kama nagombana na mtu au tunapishana mtazamo na mtu, natafuta namna ya kuweka sawa kwa kuzungumza, lakini sio kwa kupigana.
Mimi kupigana kwangu ni mchezo. Unakuwa unafanya ulingoni na mazoezini basi.
Kwa hiyo huwezi kumpiga mmeo kisa kakucheat.
Siwezi, kwanza mwanaume unawezaje kumpiga mwanaume?
Eh?
Mwanaume huwezi ukampiga.
Sasa wewe ni bondia, wewe ni mtu ambaye wewe ni mtu ambaye una mafunzo ya upiganaji. Sasa unaenda kuolewa na mwanaume ambaye tuseme, unaenda kuolewa na mwanaume ambaye ni bodaboda, hazoei mambo ya kupigana, mwanaume ambaye ni mwalimu, ni nini. Sasa wewe ni mtu ambaye una zile skills, so wakati wote anaogopa kwamba unaweza kumwamshia popo. Kwa hiyo wewe huwezi kumpigana au kumpiga mmeo kisa kakucheat kafanya nini.
Siwezi kumpiga kusema kweli. Sijui, lakini siwezi kumpiga.
Huwezi.
Siwezi kumpiga. Kwa nini nimpige tu?
Okay.
Kuna namna tu ya kuzungumza. Yes.
Okay, hivi sheria za ubondia duniani haziruhusu bondia wa kike kupigana na bondia wa kiume.
Yeah, hairuhusiwi kwa sababu hata energy tofauti, nguvu ya mwanamke na nguvu ya mwanaume kikawaida tu ni tofauti. Kwa hiyo hairuhusiwi. Labda tu kwenye mazoezi waweza ukafanya sparring na mwanaume kwa sababu kwanza mabondia wa kike ni wachache. Kwa hiyo kama mimi mara nyingi nafanyaga sparring na wanaume. So natafuta mwanaume ambaye wa kilo yangu nafanya naye, lakini kimchezo kabisa ulingoni hapana, huwezi kupigana mwanamke kwa mwanaume.
Okay. Kuna baadhi ya watu huwa wanasema mimi siwezi kumruhusu mwanangu kuwa bondia, au wanawake wengine wanasema wenyewe mabinti kwamba mimi siwezi kuwa bondia. Kwanza ukiwa bondia kuzaa ni shida, unajifungua kwa taabu, kupigwa pigwa kule tumboni na nini, kuna wakati vitu havikai sawa. Ni kweli kwamba yale mazoezi ambayo huwa mnayafanya wakati mwingine anawaletea athari kwenye mfumo wa uzazi labda?
Sina experience na hicho kitu. Japokuwa hatari inaweza kutokea kwa sababu kama hautumii protector, kuna protector waga tunavaa hata wanaume. Yaani hiyo sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume kuna protector wanavaa. Kwa hiyo ile ina protect ile eneo yote. Kwa hiyo kama mtu anahofia hiyo inakuwa solved kwa sababu kuna protector ambayo inaweza ikakuprotect. Yes.
Kwa nini katika sanaa zote na tasnia zote za duniani hapa Tanzania wewe ulichagua kuwa bondia?
Hiyo swali hata mimi mwenyewe sijui kwa nini nilichagua. But nadhani kitu ambacho niliona naweza kukifanya vizuri. Naweza nikakifanya vizuri. Alafu sipendagi kufanya kitu ambacho kila mtu anafanya. Kwa hiyo yeah.
Wengi wanaamini kwamba ili uwe bondia lazima uwe mkorofi.
Hizo ni imani tu za watu. Lakini haiko hivyo. Kwanza mabondia ni moja ya watu ambao wana discipline sana. Sana, ni kwa sababu mazoezini tunafundishwa discipline. Yaani sisi mostly kila kitu kina kuumiza, kina kufanyaje. Kwa hiyo ile inamshape sana mtu. Yaani ile inamshape sana mtu. Kwanza mimi naelewa kwamba mimi nikikupiga hapo na kuzima. Yaani naelewa kabisa kama kuna ngumi nikikupiga sehemu fulani wewe unazima. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa na kuna mgomvi au sijui nini kwa sababu naelewa yani dakika moja hapo wewe tumekupoteza.
Sawa.
Yes.
Okay, amruhusiwi kupigana. Bondia wa kike haruhusiwi kupigana na bondia wa kiume. Lakini kwako hivi hapa Bongo kuna mabondia wa kiume ushai kuangalia ukasema mi huyu mwanaume ila mimi nikipewa huyu namkalisha dakika 0?
Yeah, inawezekana kwa sababu ni levels, yani kuna levels. Kwa kuta kama mimi labda nipo kwenye game labda mwaka wa 4 tuseme let's say. Alafu kama kuna bondia ambaye labda ndo anaanza kujifunza. Obviously ukinipa mimi nipigane naye hawezi akanishinda.
Sawa.
Tukifuata sheria hapa na nini mimi lazima nitamzidi. Kwa hiyo inategemea na level, uko level gani.
Sawa sawa. Okay.
Yes.
Kwenye sheria zenu za ubondia inakatazwa kwamba ukiwa kwenye ndoa bondia mwanamke aidha bondia mwanaume, kuna sheria ambazo pia zinaingilia kwenye ndoa kwamba usimtishe mme wako, usimtishe mkeo kisa wewe ni bondia, kwamba wakija kugundua hivyo kwamba unatumia ubondia wako hadi kwenye familia, kunyanyasa familia, mke, watoto au mume, inaweza ikakuletea shida kwenye bodi yenu labda ya mabondia.
Yeah, inaweza ikakuletea shida. Tunafundishwa, yani katika vitu tunafundishwa ni nidhamu. Kwa sababu si mchezo muda wote kuumizana, yani muda wote ni mchezo wa kuumizana. Kwa hiyo unafundishwa nidhamu, unajifundisha kujituliza. Kwa sababu pia ujue ni mchezo wa kupigana, lakini kama hauja focus, haujatulia, yani kama unakurupuka huwezi kucheza.
Sawa.
Kwa sababu inabidi ndio upigane, lakini pia Uwe, yani akili yako iwe imetulia, usiwe na hasira, ndio utaweza kucheza, utaweza kujilinda, utaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo unafundishwa, inabidi uwe na discipline, inabidi uweze kujituliza wewe mwenyewe ukipata hasira ukinini. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tunaelekezwa. Yes.
Debora, ukitaka kwenda ulingoni kupigana, simu ya mwisho kumpigia mpenzi wako huwa unamwambia nini?
Simpigiagi mimi. Ile kama ndo naenda kupigana nakuaga kwanza, nakuaga unajisikia vibaya, yani unakuwa kama hauko sawa hivi. Kwa hiyo mostly labda yeye ndo anaweza akanipigia au akanitumia ujumbe hata hivyo yani. Lakini mimi kwa muda ule kusema nitachukua simu nimpigie mtu ni inakuwaga sio rahisi sana.
Okay. Lakini mamako mzazi huwa yupo hai?
Yes, yupo.
Ukitaka kwenda kupigana, yeye huwa anakutazama kwenye TV au huwa anazima TV anaenda kulala?
Sijajua. Wazazi wetu hasa akina mama wanakuwaga wana hofu sana. Kwa hiyo sijajua kwa upande wake kama huwa anatazama au anaenda kulala. Yes.
Okay. Lakini ambacho kinakukata sana kwenye hii tasnia ya ngumi Tanzania ni nini?
Kinachonikata sana kwanza, jamii. Jamii haina uelewa kwamba huu ni mchezo na mtu yoyote anaweza akacheza, mwanamke au mwanaume. Haielewi. Yaani inaona kama ni kitu ambacho kinafanywa na watu waharifu. Ehe, so hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinakata sana. Lakini kitu kingine, kitu cha pili ni kwenye mchezo wenyewe sisi wanawake, yani inakuwa hatupewi uzito sana kwenye mchezo kama ambavyo wanacheza, kama ambavyo wanapewa uzito wanaume. Kwa mfano unakuta baadhi ya mapromoters wakiandaa mapambano hawaweki mechi za kike. Ehe, kwa hiyo wanawake tunakuwa kama hatupewi uzito sawa sana wanaume. Yes.
Kwa mwazi, kipindi unajitafuta kwenye swala nzima la upiganaji, ulishawahi kuomba rushwa labda ya mwili, ya ngono?
Hapana. Hamna. Why? Kwani ufanye hivyo? Wakati bondia mtaji wake ni kupigana na anaweza kupigana, unapigana, yaani wewe unapigana unapigana, hakuna haja ya rushwa. Yaani rushwa itafanyaje pale ili upate nini?
Wewe ni bondia lakini huwa una hisia za kawaida kama mwanamke?
Hai. Mimi mwanamke blaza, kwani unaonaje?
Sasa baadhi ya watu wanaona kama mkiingia kwenye michezo watu wanaona kama vile kama vile umekuwa.
Mimi ni mwanamke. Unaona kama mwanaume? Hamna, mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke, kila kitu ambacho mwanamke anafanya na mimi nafanya, na hisia na everything. Yes.
Okay. Kama ukipewa nafasi ya kuomba serikali kitu chochote, unaweza kuwaomba nini?
Serikali kwanza itushike mkono sisi wanawake hasa hasa, kwa sababu mchezo ni mgumu actually, sio mchezo rahisi. Mchezo ni mgumu, mchezo unahitaji muda, mchezo unahitaji vifaa, unahitaji vitu vingi. Kwa hiyo serikali kama serikali inapaswa kutupatia support, especially sisi wanawake, kwa sababu ili mtu ufanye mazoezi vizuri, uweze kufanya vizuri, lazima upate utulivu, upate muda wa kupumzika, usiwe mambo mengi, usi kwamba utatoka utaenda utafute pesa, sio ya kufanyia kitu gani, sio utarudi tena ni. Kwa hiyo serikali itusupport, support maybe kwa vifaa au kwa sehemu za kufanyia mazoezi au hata kwa mahitaji yale muhimu ya mwanamke hivyo.
Okay. Mi kwa kumalizia swali langu la mwisho kwako, kuna hivyo ulivyosema kwamba huwa mna macoach na nini hivyo, mnakuwaga na sheria kwamba wiki hii tuna mechi, kwa hiyo uruhusiwi labda kukutana na mume wako kufanya ngono?
Hiyo ipo kwa sababu ukiwa na mechi, ukifanya vile lile swala inakupunguzia ufiti. Kama unafanya mazoezi ya ufiti, yaani inakupunguzia ufiti. Nikikwambia inakupunguzia ufiti, si unanielewa?
Ndio.
Ehe, inakupunguzia. Kwa hiyo ni vyema kutokufanya.
Kwa hiyo inatakiwa ukae siku ngapi kabla ya mechi usifanye?
Miezi hata mitatu unakaa.
Ah, we.
Ndio.
Kweli?
Unakaa. Unakaa unajiandaa kwa mechi. Kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa nina mechi yangu mwezi wa 7. Huu ni mwezi wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 5, wa 6 mpaka wa 7 hakuna kitu.
Kuna kitu. Kweli?
Kweli.
Jamaa ishazoea hiyo, anavumilia.
Anaelewa.
Basi sasa bwana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Haya.